Naam, tunaanza na taarifa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amewashawishi viongozi wa dunia leo katika mjadala kuhusu kuimarisha juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, akitaka kujenga nguvu kabla ya mkutano wa kimataifa kuhusu ongezeko la joto duniani baadaye mwaka huu. Biden atafanya mkutano kwa njia ya mtandao na jopo la mataifa makuu ya kiuchumi kutoka White House, ikiwa ni kuendeleza mazungumzo yaliyofanyika siku ya dunia mwezi Aprili ili kuelezea malengo mapya ya Marekani na kupambana na kupunguza gesi chafu na kushinikiza nchi nyingine kufanya zaidi ili kupunguza uchafuzi wanaofanya. Biden amekuwa akishinikiza kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mara kwa mara katika wiki za karibuni kutokana na uharibifu wa mafuriko na moto wa msituni kote Marekani. Kupambana na suala hilo ni moja ya kipaumbele cha ajenda zake za ndani na kimataifa. Wakati huo huo, Rais Joe Biden anasema hali mbaya sana ya hewa inasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na kuiweka Marekani katika hali ya code red. Anasukuma miswada miwili mikubwa bungeni ya jumla matrilioni ya dola ili kubadili uharibifu. Kutoka Washington, Anita Powell anaripoti na Hadija Riami anasoma ripoti yake.
Mioto inawaka, vimbunga vinaleta athari zake, maji ya mafuriko yanazidi kuongezeka. Sio kwamba jambo hili unalifikiria tu, anasema Rais wa Marekani Joe Biden. Hali ya hewa inabadilika, inatisha na kwa njia ambazo hazitabiriki, huku kuna vimbunga, mafuriko na moto wa msituni inapamba moto katika eneo kubwa la Marekani. Wiki hii ametembelea maeneo yaliyoathiriwa na moto wa msituni na kutoa rai kwa watu wa Marekani.
Extreme weather cost America last year.
Hali mbaya sana ya hewa imeigharimu Marekani mwaka jana kiasi cha dola bilioni 99. Wacha niseme tena, hali mbaya sana ya hewa hapa Marekani iligharimu Marekani kiasi cha dola bilioni 99, na mwaka huu bahati mbaya tutavunja rekodi hiyo. Ni hasara kubwa sana kwa uchumi wetu na kwa jamii nyingi.
Suluhisho lake mpango wa matumizi ya takriban dola trilioni 3.5, miongoni mwa mambo mengine, kuwekeza katika nishati safi na magari yasiyochafua hewa na kupunguza utegemezi wa viwanda vinavyochangia katika uharibifu wa mazingira. Mswada huo umepitishwa na Baraza la Wawakilishi, lakini hivi sasa ni juu ya Wamarekani 100 katika Baraza la Senate. Watetezi wa mazingira wanaangalia kwa karibu na wanasema wasiwasi mmoja ni kwamba miswada hii ina vipengele vingi vyenye ushindani ambavyo inachukua muda kuupitisha.
The reconciliation package.
Mswada wa maridhiano sio tu mabadiliko ya hali ya hewa, pia ni mlolongo wa programu za kijamii. Hatujui utatufikisha wapi. Kwa hivyo huenda ikawa ni watetezi wa nishati ambao wamesikitishwa, huenda ikawa ni watetezi wa programu za kijamii ambao hawakufurahishwa, au baadhi ya mchanganyiko wa hayo mawili.
Lakini watetezi wanadai hili ni muhimu. Sehemu za nchi kwa kweli zinakabiliwa na moto.
As we've been seeing over the last summer.
Kama tulivyoona katika kipindi cha majira ya joto yaliyopita, na kwa kweli katika muda wa miaka michache iliyopita, majanga ya asili kote nchini yamekuwa mabaya zaidi. Mioto ya misituni huko magharibi, vimbunga katika ghuba, na habari ambazo zimekuwa zikijitokeza katika taasisi za juu ya sayansi kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yako hapa na yanaendelea kuwa mabaya. Tuna dirisha dogo sana kuchukua hatua na kubadili matokeo yake.
Wapinzani wa mswada wana hoja kadhaa ambazo wamezitoa kwamba kuna njia rahisi za kuchochea nishati safi, viwanda vya asili kama mkaa vitapoteza ajira, na kwamba kiwango cha msaada ni kikubwa mno.
It's not hard to see that another
Si vigumu kuona kwamba dola trilioni 3 au 4 nyingine kwenye deni la serikali kwa kweli si vizuri kwa serikali kuu. Nadhani litatufikisha karibu na mzozo wa kifedha. Ni vyema tukumbuke kwamba miaka 10 iliyopita nchi kadhaa kama Ugiriki na Italia zilikuwa na matatizo makubwa katika serikali zao, mizozo ya kifedha na kiuchumi, kwa sababu serikali zilikopa fedha nyingi na hofia Marekani isiende katika mwelekeo huo.
Nini sasa? Biden anasema ana azma ya kupitisha sheria licha ya vikwazo katika bunge. Wa Republican wameungana katika upinzani na hata baadhi ya wabunge wa Democrat wana malalamiko yao. Katika wiki zijazo baraza la Senate litafanya maamuzi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba kutoka Chuo Kikuu cha Salisbury, Maryland hapa Marekani kuchambua mambo kadhaa kuhusu masuala ya mazingira. Karibu sana Profesa Namwamba, na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, pengine ungeanza kwa kutufafanulia zaidi nini maana ya Code Red, Marekani kuwa katika kiwango cha juu cha Code Red katika mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Ikiwa katika code red ni kusema kuwa inavyosimama hivi matayarisho yake hayatoshelezi, inabidi ichukue hatua zaidi ndio isemekane kuwa iko tayari. Ni kusema iweke rasilimali za kutosha, maji ya kutosha, fedha ya kutosha, na pia iwe na vifaa na wanasayansi na miundombinu ya kutosha kukabiliana na mageuzi ya tabia nchi au hali ya hewa.
Tunashuhudia viongozi wa dunia wakiwa wamefanya mikutano kadhaa kwa ajili ya kujadiliana kupambana na hali ya hewa, lakini mingine inatarajiwa kufuata. Nini kikubwa hapa?
Kikubwa ni ushirikiano wa kimataifa. Kwa mfano, moto haujui kama uko Canada wala Marekani. Kimbunga hakijui kama kiko Cuba, Jamaica au Marekani. Kwa hivyo kama hakuna mashirikiano, wa upande mmoja wanaweza kuwa wawe na rasilimali na vifaa, na walio upande mwingine wa mpaka wasiwe na rasilimali wala vifaa. Cha mwenzako kikinyolewa, chako kitie maji. Basi kama viongozi wa dunia hawakubaliani, yatakayotukia upande mwingine wa mpaka wa nchi yako yatakufikia wewe. Kwa hivyo ni lazima kuwe na ushirikiano.
Kama mtaalamu wa majanga na vilevile masuala ya mazingira, ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuona katika mikutano hii ama kinafanywa na viongozi wa dunia katika kukabiliana na hali ya hewa?
La maana ni vile wasemavyo Waingereza, mkono wa kulia ujue vile mkono wa kushoto ufanyavyo. Kama hakuna ushirikiano, kusiwe na mawasiliano, jambo moja laweza kutukia upande mmoja na upande mwingine usijue, basi kila mtu anaathirika. Kwa hivyo wakishaweka wale wasomi na wahadhiri kuelewana vile watakavyofanya, wafanyikazi wa serikali wajue ni rasilimali zinahitajika, na wote wawe tayari. Ukipambana upande huu, janga likivuka mpaka, wale wa upande mwingine wako tayari, na upande mmoja wakiwa hawana vifaa vya kutosha, wale walio na vifaa vya kutosha watasaidia wengine. Wakati wa Hurricane Katrina, mimi nilikuwa Louisiana, niliona serikali nyingi zilikuja kusaidia Marekani. Hata Kenya ilipeana shilingi milioni 1 kwa Marekani, dola milioni 1 kusaidia na janga hili. Kwa hivyo wamsaidia mwingine kuwa wakati athari itakapokufikia, walio nchi nyingine nao watakusaidia.
Ni jambo ambalo linazungumziwa ama kwa hakika tumeshuhudia mioto katika nchi mbalimbali ikitokea mioto ya misituni. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Sababu walianza miaka 20 iliyopita kusema kuwa vipimo vya joto vinavyozidi kwenda juu, tutaona ziada ya athari, kile kinaitwa extreme condition, na sio tu ziada ya athari, pia kile tunaita frequency, manake hivi vimbunga vitakuwa mara nyingi zaidi, gharika za maji zitakuwa mara nyingi zaidi, mioto itakuwa zaidi pia. Kwa hivyo lazima ushirikiano uwepo, na kama vile wanasayansi walivyobashiri ndivyo imetukia.
Kitu kingine ambacho kinasemekana kinapelekea mabadiliko ya hali ya hewa ni harakati za mwanadamu mwenyewe. Ni kitu gani basi hapa kinachofanyika na mwanadamu na juhudi gani basi hata katika elimu waweze kupewa ili kuhakikisha kwamba uharibifu hautokei?
Shida ukiona sasa kama Marekani ni kuwa watu wameweka siasa mbele ya kuelewa. Wakiweka siasa pale haisaidii binadamu akiingiza siasa ambazo hazimsaidii. Na niongezee kwa wasikilizaji kuwa zaidi na athari hizi mnaona magonjwa yanayotoka kutoka kwa mnyama hadi kwa binadamu yanazidi kuendeleza. Kwa hivyo mimi nikiona ugonjwa kama COVID-19 sijashtuka. Inakasirisha ndio, inaudhisha, lakini ndio ilivyotabiriwa kuwa haya magonjwa yanayoruka kutoka kwa wanyama yakija kwa binadamu yatakuja kuonekana mara zaidi ya hiyo. Kwa hivyo ni lazima kuwe na tahadhari na watu wajipange na wakubali kuwa haya yanatukia na wawe tayari kupambana nayo.
Shukran sana Profesa Fulbert Namwamba kutoka huko Salisbury, Maryland, na bila shaka wakati mwingine tutawasiliana na wewe kujadiliana mambo mengine. Asante kwa nasi leo.
Asante sana.